Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, ma ba'd. Tunaendelea na maudhui yetu sisi na Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaangalia sunanullahi subhanahu wa ta'ala kwetu sisi wanadamu na namna tunavyotakikana tuelekee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah kwa neema zake ambazo la tuaddu wala tuhsa. Tulizungumzia katika kile kipindi kilichopita masala ya sisi kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya khairi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa na wakati, kutumia wakati wetu vizuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na vile masiku yanavyoenda kwa kasi. Leo tuko tarehe 12 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo siku zinakwenda kwa kasi sana. Linalotakikana kwetu sisi ni kukithirisha juhudi ya kufanya khairi na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anapotutaka sisi tukimbilie kwake, tukimbilie kwenye nini? Ni kukimbilia kwenda kufanya taa na kujiepusha na sehemu ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu katika ulimwengu ana mahdudiyatu zaman, ana kuishi kwa muda mfupi. Sasa wewe kama muda wako ni mfupi wa kuishi katika hii dunia na siku zinaenda kwa kasi kama vile tunavyoziona, ni muhimu sana mwanadamu kuwa ni mtu mwenye kuwa na mazingatio saa zote katika maisha yake, kuzingatia utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzingatia zile neema za Mwenyezi Mungu. Vipi mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu haki ya kumshukuru? Kwa sababu huu wakati ambao unapotea una thamani kubwa sana, na nyayo zako siku ya hisabu hazitaondoka katika ardhi ya mahshari mpaka uhisabiwe kila dakika yako. La tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusalu an umrihi fima afna. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, ambaye yeye ndiye mufassira wa kutufasiria sisi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nyayo za mwanadamu haziondoki katika ardhi ya mahshari mpaka mwanadamu aulizwe an umrihi, aulizwe umri wake, fima afnah, aliutumia katika mambo gani, umri wako uliutumia kivipi? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa nyakati zote. Yani jambo la kiajabu sana ukitamali Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama zote. Ameapa kwa alfajr walfajr, ameapa ukitoka alfajiri ukienda mbele wadhuha, ukienda mbele wanahari, ukiteremka chini walasri, ukiingia usiku walaili. Maanake Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama zote kuonesha umuhimu wa wakati katika maisha ya mwanadamu. Sasa mwanadamu ambaye hatujua kuutumia wakati wake vizuri, hasa katika mausimu wa khairi kama huu, mausimu wa Ramadhani, ambayo fursa umepewa wewe ya siku 30 au siku 29 kuweza kubadilisha system yako na kujenga nguvu ambazo zitakusaidia kuweza kuishi tena miezi 11 baada ya kuchukua zawadi bora ambazo umezibeba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na ni uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuishi na kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya maandalizi ya kisawasawa katika maisha yako ya kuelekea katika Darul Baqa na Darul Jaza, pahali ambapo utalipwa na ndipo utapoishi milele. Haya yote hayatopatikana ikiwa zile aya za Qur'ani huzisomi kama Mwenyezi Mungu akuzungumzia wewe. Innal insana lafi khusr, mwanadamu yupo katika hasara, lakini atakayetoka kwenye hasara ni yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe na imani ya kisawasawa, kisha na atende mazuri, atende mazuri, mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zuri ili liwe ni zuri, li lazima ulitende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utende vile alivyofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Yani ile amali iwe ni amalu salih, ni lazima iwe na sharti tatu zimeambatana. Sharti ya imani ya kwanza kwenye kutenda, awe ni mtu mu'min, amemwamini Mwenyezi Mungu na kuamini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na awe afanyayo ale anayoyafanya ayafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asiwe anafanya matendo kwa sababu nyingine. Ile amali yake awe anaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na afanye alivyofundisha Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Na hapa ndipo penye matatizo kwa watu wengi, kufanya matendo kufuata vile alivyofundisha Mtume salawatullahi wasalamu alayhi. Maana Mtume ndiye mwalimu wetu na ndiye mwalimu bora na ndiye mlezi bora ambaye amefundisha watu dini hii kwa njia ambazo ni mzuri kabisa, kwa upole kabisa, kwa kuonea shafaka wale watu ambao hawajafikiwa na risala hii. Subhanallah. Sasa sisi ikiwa tutaishi kuishi kutenda matendo mazuri vile tulivyofundishwa na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, basi sisi tutakuwa ni watu wenye kufaulu katika mujtamai wetu na kuwa watu bora kabisa. Lakini lazima tuwe ni amanu wa amilu salihat, tumeamini kisha tukafanya na matendo mazuri anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, vile alivyotufundisha kipenzi chake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni kipenzi cha kila mu'min, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa hivyo usisahau kusubscribe Al Haajar TV na usisahau kumtumia mwenzako program kama hii, na wewe uwe ni miongoni mwa wale watu addalu ala alkhairi kafailihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.